Fanya kabisa bidii, tuone kama utanunua. Tosheka. Wakati umejifunza kutosheka, upate 100, unajifunza kutosheka. Ndio uko mbele sana. Uko mbele. Unapata 50, unajua venye nitamanage hii 50. Uko mbele. Umesikia? Unajifunza kutosheka.
Kutosheka.
Huwezi ishi na mwanamke kazi yake anataka pesa. Hautakaa na yeye.
Sitakaa
Hautakaa na yeye kwa sababu yeye anataka kila siku muachie thao. Na hii thao utatoa wapi na unapata shilingi 200 kwa siku?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. So wachana na yeye. Tafuta mwenye ligi yako. Ama wacha kuoa, kaa maisha yako.
Kivyangu.
Kaa maisha yako. Na usikubali mwanamke akutawale na hapa. Ati kazi yako ni hiyo tu, hiyo kitu ya mwanamke tu ndio inakuongoza akili.
Inakuongoza akili.
Hauna akili. Utaka kuwa kiongozi wa nyumba yako, kwanza wewe tawala nyumba yako, weza nyumba yako, ndio utatoboa. Lakini usiwe mtu unaongozwa. Mwanamke ndiye anakuongoza, ndiye anakuambia fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, fanya. Kuwa mtu ambaye ako na principle na ako na maisha yake na anajua mahali anaenda. Be somebody ati sijui mara unaambiwa fanya hivi. Basi kusaidia mamako si mbaya, nikuibie leo siri. Lakini onyesha mama, onyesha mama pesa huwa hupatikana, huwa hukosekana. Ng'ang'ana kila siku akaunti yako inaingiwa na shilingi mia ngapi? 200 ama 250 ama 300. Wacha tuseme 300. Hiyo ni 9000 end month. Toa 2000, lipa nyumba. Nisikia? Nyumba yako. Chukua 1500, fanyia mamako shopping ya nyumba. Ukimshamfanyia shopping ya nyumba, sioni kama huyo mama atakataa kufikiria. Juu umemfanyia hiyo shopping yote na unamuonyesha ipa. Juu mama ni mama, wanawake ni wanawake tu, hata kama ni mamako. Yeye anaona tu kama unapata. Anakuambia leta. Ukumuonyesha unapata kila siku, atakuwa tu anakuambia leo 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 hakuna chumvi. Muonyeshe hiyo chumvi hakuna.
Hakuna leo.
Ukinunua chumvi mwambie jana nilinunua. Unamuonyesha inapatikana na inakoseka, hata kama ni mamako. Lakini kusaidia mama ni mzuri. Kama unaenda unasiaga unga ya mahindi namba 2, baketi 2, unajipanga. Anajipiga ugali huko, unapata unga inasukuma mwezi. Mwanaume ni kujiamua na kujipanga, na kuona mbali. Na mwanaume si mtu wa ya tok tok, ya mdomo mingi. Hey, hey, na kujigamba. Hapana, mwanaume ni mtu ambaye anafikiria na anaona mbali. Na ndio nikakwambia saa hizi mimi shetani nimemweza kwa upande ya akili. Hajaenda. Ni kumweza hapo shetani ataleta. Unaona kama ule mzee alikuja siku ile tukuuza sabuni. Mtu atakuja ako na kisirani, wewe kuwa mtu ambaye uko na hasira haraka haraka, unamgonga, unamuua, unaosea jela. Shetani amekuweza ama hajakuweza? So inastahili unakuwa mtu mnyenyekevu na mtu mtulivu. Unajua shetani anakuja na hii njia ama atakuja na hii njia. Ndio shetani anajaribu kuzuia hii baraka yenye inakuja, anajaribu kuzuia. So inastahili unakuwa mtu mwerevu. Unajua shetani atakuja na hii njia.